Hata kata tabasamu tu. Bwana asifiwe sana. Hujaumia, tulia tu, endelee kupiga. Usionyeshe uhalisia wa kimwili wakati haujafanya chochote. Mbele ya mwanafunzi unaonekana unaumia sana. Hayo wanapiga vidoleni, mwalimu umenivunja, kumbe hata hajakuvunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umedanganya. Haleluya. Halafu nasema haleluya, Yesu asifiwe. Hakuna mbingu. Haleluya. Yaani hapa hakuna mbingu mpaka ufanyeje? Mpaka utubu roho ya uongo uachie. Uache kudanganya walimu shuleni. Uongo ni mpana, wana wa Mungu. Lazima tuwe na macho ya roho. Haleluya. Yaani unapookoka okoka kwenye mazingira yote. Kwa shuleni okoka, nyumbani okoka, wapi okoka, kila sehemu kwenda okoka. Bwana asifiwe sana. Uko kwenye mazingira yote. Hakika kwamba shetani anaweza akatuma hayo mazingira kukudanganya ukamkosea Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe makini. Roho ya uongo ni roho mbaya sana. Ni roho ya hatari sana ambayo imebeba dhambi zote, ziko chini ya uongo. Kila dhambi iko chini ya uongo. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Manabii wa uongo wanatumia vitambaa maji ya upako kwa sababu uongo. Haleluya. Katika maji ya upako na vitambaa vya upako nyuma yake kuna roho ya nini? Ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadanganya watu. Kuna kudanganya watu, maji ya upako na chumvi ya upako wanakunywa pia. Na yenyewe inawatia unajisi. Na hiyo ni dhambi. Na uongo umefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uongo ni mpana. Unapokuwa shuleni kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Haleluya, haleluya. Kuwa makini sana. Yaani mara mia upate adhabu ya mwanadamu lakini usipate adhabu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubaliana na kila hali. Ukikosa kubali mwalimu akutandike. Ukikosa kubali, kubali kunyenyekea. Na hata tuketi mwingine jipeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeenda sui wapi, sui walikuwa wamekuagiza walimu, ukakuta wenzako wamepigwa kwa sababu ya kosa ambalo na wewe unalo, jipeleke upigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidanganye, jipeleke mwalimu, umwapiga wenzangu lakini na mimi nimekosa, niko ndani ya makosa haya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza huyo mwalimu anaweza akaogopa sana, anaogopa sana. Haleluya. Kwanza huyu ni mtu wa namna gani? Amekuta wenzako amepigwa bado amejileta, nifanyeje? Nimpige. Anaweza akasema we nenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza wanaweza akakuheshimu. Yaani kuna kitu unaweza kukifanya mtu akasema a a, yule sio roho ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuheshimu kabisa akasema huyu hamna, huyu ndani mwake huenda kuna Mungu huyu. Hapana, nenda. Kwa sababu sio uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu ambacho watu wanaweza kukifanya kwa lazima, yani wakifanya kwamba kila mtu akifanya. Mwanafunzi umetoa kidogo, ukuta wanafunzi wanaanza kwa wamepigwa, unasema asante Yesu umenisaidia. Sio Yesu aliyekusaidia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Yesu. Haleluya. Sio Yesu pale. Amina na Mungu. Yaani pale wewe jipeleke upigwe, maana wenzako atakuwa na huzunika. Haleluya. Wakati mwingine anasema mwalimu fulani hujampiga, maana ndani moyo wanaumia, kwa nini wao umepigwa wewe hujapigwa? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili nyote muwe sawa, na wewe nenda ufanyeje? Upigwe. Akikusamee sema mimi amenisamee tu. Haya, ongera yako hapo, ndio neema ya Mungu sasa imekusaidia. Shetani ni mjanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni nani? Ni mjanja. Wakati mwingine unakuta sababu, yaani mtu mwingine akisikia darasani wanapiga fimu wanapiga, akisikiliza tu ai anarudi nje kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema a, ngoja nisubiri basic iishe kwanza ndio itaingia darasani. Kwanza kosa la kwanza hujahudhuria kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujahudhuria kipindi. Kosa la pili, wewe ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwongo. Haleluya na Mungu. Kwa hiyo shetani anaweza akatengeneza uongo kulingana nini? Kulingana na mazingira. Mwalimu ametoka pesa serikalini kwa ajili ya kutengeneza mitihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kutengeneza mitihani zimekuja zimetengenezwa kabisa, lakini wanaambia wanafunzi hizi pepa zinanunuliwa, lazima kila pepa ni shilingi 500 500. Kumbe hela wanaipiga, wataenda jana mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena wengi wataenda jana mwalimu. Walimu wataenda janamu na madaktari wataenda janamu, mapolisi wataenda janamu, wanakula rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadanganya wanafunzi, walimu wataenda janamu. Haleluya. Wataenda janamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataenda janamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataenda janamu. Wanaodanganya wanafunzi wataenda janamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawaambia kwamba tupeleke hela shuleni, tupeleke hela.
Pelekeni hela, pelekeni, leta hela, leta hela, kumbe hela zenyewe wanaenda kula wao. Bwana asifiwe sana. Wataenda jehanamu kwa sababu ya watu. Umekosa kuwa waaminifu kwa wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Umekosa kuwa waaminifu kwa serikali. Wataenda wapi? Wataenda jehanamu. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika mazingira yote yale ambayo tunakuwemo, tujiepushe na roho ya nini? Roho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia uongo wa mshirika kumdanganya mchungaji au mchungaji kuwadanganya washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ndani ya kanisa shetani anaweza akatengeneza uongo na ukakubalika. Haleluya. Ndio maana lazima tuwe makini. Yani kila kitu ambacho hakina neno. Yaani shetani akituletea jambo lolote ambalo halina udhibitisho wa neno, tusiwe makini kuamini. Yaani tuwe makini kufanyeje? Kuamini. Tuwe makini kulijua kwamba hili neno linaweza ikawa sio kweli mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi roho inaweza kaanzia kwa mchungaji au kwa nani, kama halina udhibitisho wa neno la Mungu, tuwe makini sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kushangaa kanisa linamwabudu Mungu katika roho linabubujika, kumbe kuna kitu cha uongo kinaendelea humu kanisani. Haleluya. Kuna kitu cha uongo ambacho Mungu kinamchukiza Mungu ndani ya kanisa, uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho hasa kina neno la Mungu kimetokea, hakina udhibitisho wa neno la Mungu, lazima tuwe na mashaka sana. Haleluya. Lazima tuwe na mashaka sana. Inaweza ukawa ni uongo tengenezwa. Kuna wachungaji wengine waambia washirika kwamba sasa washirika, nina safari ya kwenda Dodoma au Shinyanga au Tabora, naomba mnichangie nauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Washirika wanalitoa, wanachanga nauli zao 200,000, laki ngapi. Baadaye mchungaji anakula na familia yake, anasema kwa kweli safari iliahirishwa. Safari ikiahirishwa, rudisha pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakuwa kula ile pesa ya watu, urudishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapowaambia watu toa michango fulani, watu wakatoa michango halafu kitu kisifanyike, na wenyewe ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uongo una upana wake, una upana wake. Lazima tujiepushe sana tusitengeneze uongo, tusitengeneze uongo katika huduma zetu, tusitengeneze uongo. Haleluya. Tusitengeneze uongo. Unaweza ukaendelea uongo kati ya mshirika na mchungaji. Mchungaji akadanganya mshirika au mshirika akamdanganya mchungaji na akajiona yuko sahihi kabisa. Bwana asifiwe sana. Yuko vizuri kabisa. Kumbe ni uongo mbele za Mungu. Kwa hiyo uongo, shetani anadanganya watu kulingana na mazingira yalivyo. Kila mazingira lazima uwe makini. Haleluya. Lazima uwe makini kukataa roho ya uongo. Kataa roho ya uongo. Haleluya. Roho ya uongo ikatae kabisa. Ikikuvaa roho ya uongo, yaani utakuwa unashuka kila siku kiroho, unashuka kila siku kiroho, kila siku unashuka. Na ikiwa una Roho Mtakatifu utakuwa na hukumu kila siku. Kila kitu unachokifanya unahukumiwa kwa sababu wewe ni muongo, ni muongo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uongo ndani mwako. Una uongo ndani mwako. Ndio maana lazima tufundishe kweli yote, watu wamjue Mungu katika utakatifu wote wote wote. Haleluya. Watu wamjue Mungu. Mtu ukimdanganya ukamwambia uongo, we ni muongo, na madhabahu inakuwa ni uongo, na watu wenyewe wanaoongoza wenyewe ni vipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaoni, hawana macho, hawaoni. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watu waambie ukweli, wawe wanajua ukweli wote, wote wajue kwamba hiki kinaenda hivi, wafundishwe hata mbinu zote za kushinda kila kitu. Wa Roho Mtakatifu ajazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanapofundishwa uongo, wanaposemeshwa uongo mbele za Mungu, anachukia sana uongo, anachukia. Na muongo yoyote hawezi kuiona mbingu. Ngoja niwaambie wana Mungu, Yesu hana kucheka na mtu. Haleluya. Hacheki na mtu. Siku ya hukumu hata kuwa anacheka na mtu. Hapa anaweza kukufariji, tubu mwanangu, tubu, acha uongo. Unaona kama vile ni vya kawaida kawaida, lakini ukifa ni hukumu. Haleluya. Ukifa ni hukumu. Ukifa unaenda jehanamu ya moto, we ni hukumu, hakuna vya kuomba toba tena, ni hukumu. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu hacheki. Hana kucheka na mtu, yuko serious kuliko vitu vyovyote vile, ni kitu ambacho nakijua. Yaani yuko serious. Haleluya, haleluya. Yaani hana kucheka na mtu, acheki, yani acheki. Kwa hiyo hata hivi vya kucheka cheka kanisani hivi, achani navyo. Haleluya. Acha, mbingu hakuna kucheka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Yaani mbinguni hakuna kufanyeje? Hakuna kuchekacheka. Hakuna kuchekacheka. Yesu yuko serious. Unaposikia neno la Mungu tetemeka, uongo. Haleluya. Utawafanya watu waende jehanamu ya moto. Waende jehanamu ya moto. Wataenda jehanamu ya moto kwa sababu ya nini? Ya uongo. Yuko Yesu anataka watu watubu dhambi na kufanyeje? Na kuziacha. Na kuacha mambo yote mabaya wakamrudia Bwana Yesu. Kama ni uongo waache. Haleluya. Mabaya yote waache, waweke chini, alafu watetemeke. Anasema katika neno lake kwamba mtu ndiye atakayemwangalia asikie neno langu na kufanyaje? Na kutetemeka. Sasa watu wanahubiriwa wanaona kawaida kawaida tu. Unaweza kuhubiriwa uongo hapo ukatoka nje ukafanya uongo kawaida. Haleluya. Kwa sababu wewe unadharau. Unamdharau Mungu wa mbinguni, unadharau neno la Mungu. Haleluya. Unadharau utukufu wa Mungu, unamdharau Mungu. Umekataa kuacha uongo wako. Sawa, acha kukataa, lakini siku ya hukumu ipo. Bwana asifiwe sana. Siku ya hukumu ipo. Yesu acheki. Acheki na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acheki na mtu. Acheki na mtu. Yuko serious kuliko kitu chochote kile. Yuko serious. Yaani anataka watu watubu dhambi na kufanyeje? Na kuziacha kabisa. Na kuziacha kabisa. Kwa hiyo lazima Mungu atupe neema kabisa, atupe macho ya kuona tusije tukafanya uongo mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha ndani mwako unakuwa, yani uko unajiepusha na roho ya uongo sana. Haleluya. Roho ya uongo jiepushe nayo. Mtu unaumwa tumbo, hata tumbo haliumi sana tu. Taratibu tu. Lakini unajifanya unaumwa kama vile wewe ni mgonjwa wa miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajifanya unaumwa sana, hata kuabudu huwezi, kuomba huwezi, tumbo tumbo. Kumbe hata sio sana. Sasa unamdanganya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Uongo wako utakupeleka jehanamu ya moto. Haleluya. Ukiugua, lakini kuugua kwako kukawa hakuna sababu kukufanya usimwabudu Mungu, muabudu Mungu. Haleluya. Yaani kama unaugua magonjwa mbaya ya kufanya kwamba usimwabudu Mungu, usimsifu Mungu, usichangamuke kwenye ibada. Haleluya. Yaani mtukuze Mungu, usiruhusu kwamba shetani, yani kidogo tu kamguu kanauma, kidole kanauma, yani unajifanya wewe ni mgonjwa sana sana, huwezi hata kumwabudu Mungu. Haleluya. Huo ni uongo, unamdanganya Mungu wa mbinguni, umdanganye mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdanganye mtu yoyote. Kwa hiyo uongo ni mpana. Ukiendelea kufanya uongo, unadanganya mchungaji, mchungaji anadanganya washirika, anaweka katika hali ya jehanamu ya moto. Wote watadumbukia kuzimu siku moja. Haleluya. Watadumbukia kuzimu siku moja. Mchungaji na washirika na kila kitu ni kuzimu. Kwa sababu gani? Waliishi katika hali ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliishi katika hali ya uongo. Bwana tutali tutubu dhambi na kuziacha. Sio kutubu dhambi na tuendelee kufanya dhambi. Haleluya. Ni kutubu dhambi na kufanyaje? Na kuziacha kabisa. Kwa hiyo roho ya uongo inawapeleka watu jehanamu sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia hata uongo wa mwanamume kumdanganya mwanamke au mwanamke kumdanganya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Au uongo wa mchumba kumdanganya mchumba wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mchumba kumdanganya mchumba wake. Umefika kwenye wakati wa kuolewa, wakati wa kuoa, umefika wakati wa mke na mume, unamdanganya mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata hela kadhaa 50,000, unakuja na 30,000 nyumbani, unasema mke wangu nimepata 30,000, kumbe umepata 50,000. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huo ni nini? Ni uongo. We ni mwanaume, ukitoka kazini una 20,000, leta yote. Ukitumia 1,000 sema, kwa sababu hela ya mwanamke ni ya mwanaume, hela ya mwanaume ni ya nani? Ni ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanamke hela yake na mwanaume hela yake, havipo. Ukitumia pesa lazima useme nitumia kiasi kadhaa, usiseme uongo. Ukisema uongo unaenda jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana neno asema hamtakuwa wawili tena, mmekuwa mwili moja. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu ni umoja katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukidanganya unakuwa mbali na neno la nani? La Mungu. Mchumba kumdanganya mchumba wako ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mchumba mwingine Anakuja kijana mwingine anakuchumbia, alafu unasema sina mchumba. Tumuulize Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sina mchumba mimi, sijachumbiwa na mtu yoyote. Kumbe umesha kuchumbia kama watano na waacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijawahi kuchumbia mtu yoyote. Kumbe hata watano umesha kuacha, wanakuchumbia wanakuacha. Sema ukweli. Haleluya. Sema ukweli Bwana, ndugu yangu. Mimi nakupenda lakini nina mchumba mwingine. Haleluya. Useme mimi sikupendi kwanza. Haleluya. Sasa utampendaje wa pili? Manake binti unapokuwa unachumbiwa unakuwa unachumbiwa na mchumba mmoja. Haleluya. Na huyo mchumba ajulikane kwa wazazi, kama una kanisa ajulikane kwa mchungaji. Unapochumbua na mtu mchungaji ajui, wazazi hawajui, huo ni uzinzi. Bwana asifiwe sana. Huo ni uasherati. Haleluya. Mama yake akikuona unazungumza na simu, anajua unazungumza na mkwe wake atakaye kuoa. Haleluya. So kila siku anakuona simu, halo halo halo, unataka taka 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 usiku tiki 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 tiki, message wapi wapi, anakuwa wewe ni mwizi, wewe ni tapeli. Haleluya. Haleluya. Unakuwa kabisa tapeli. Kwanza mzazi ataanza kushuka, wewe umekuwa jambazi siku hizi. Haleluya. Lakini ukipata mchumba ukamwambia mama, lakini siku hizi nina kijana ananichumbia. Haleluya. Kaja kanisani mchungaji na kijana ananichumbia. Kijana hamna shida. Tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Je, ni wa Bwana? Kama ametoka kwa Bwana basi Mungu atimize. Kama sio wa Bwana apotelea mbali. Bwana asifiwe sana. Aondoke. Haleluya. Na unakuta mtu amegangana na mpagani, hajui kusoma hata Biblia, amegangana eti ni mchumba wangu. Hata mchungaji hajui, hata mama, hata wazazi hawajui eti nina mchumba. Huyo ni ugo mugendo, ugo mulekere. Bwana asifiwe sana. Kama ni mchumba mtambulishe kanisani, mtambulishe kwa mchungaji, mtambulishe kwa wazazi. Kama wewe ni kijana unachumbia, tambulisha huyo mchumba, hajulikane. La sivyo unakuwa unafanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Huyo mchumba huwezi kumwombea wewe, huwezi ukaombea wewe uchumba wako ukaweza peke yako. Lazima uwe wa kuombea. Haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. La sivyo unakuwa unafanya utapeli tu na uzinzi. Unakuta wakati mwingine umeshazini huko. Kwa sababu gani? Mchumba wako umtambulishe akajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umtambulishe. Na usichumbue chumba wawili watatu wanne, au ukachumbia wawili watatu wanne. Unapochumbia chumbia moja, ikishindikana weka kando, maana kuna uwezekano wa kumwacha mchumba, lakini sio mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwacha mke wako ni dhambi, na mwanamume ukimwacha ni dhambi. Lakini mchumba unaweza ukafanyeje? Ukamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukamwacha. Ukimpima kwenye viwango vya utakatifu ukaona kabila haingii, weka kando. Haleluya. Ukamwambia Bwana acha mapambo, acha mawigi, acha kuvaa vimini, akakataa, weka kando, tafuta mwingine. Haleluya. Muombe Mungu akupe mwanamke mwema au mwanaume mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwomba Mungu, unakaa kwenye maombi ukimlilia Mungu, la sivyo unakutana na agent na kuangusha katika habari ya kumtafuta Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usiwe muongo. Kama ni mchumba ni binti, awe na mmoja, uwe mmoja, mzazi ajue, kanisani wajue. Haleluya. Uchumba ikiruhusiwa uanze ujulikane. La sivyo hata utachumbia na wake utachumbia na wake za watu ambao hujui. Mwanza sana. Unakutana na binti huko Gulioni, huko daraja 8, unaanza kumchumbia. Kumbe alishacha ndoa yake. Unadumbukia kwenye dhambi ya uzinzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ukae kwenye hali ya kuomba sana Mungu akusaidie usije ukafanya uongo hata siku moja. Usichanganye wachumba. Huyu umemweka hapa, huyu unampanga hili, huyu unampanga hili, huyu unampanga hili, huyu unampanga hili. Inakuwa ni uongo mbele za Mungu, na wewe huwezi ukamwona hata Roho Mtakatifu katika maisha yako kwa sababu unadanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Roho ya uongo yani inaweza ikawa kila sehemu. Lazima tuwe makini katika mazingira yote, katika maisha yote ambayo tunaishi, tuwe makini kukataa roho ya nini? Roho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Lazima tuwe makini kukataa roho ya nini? Roho ya uongo. Tukatae roho ya uongo kabisa. Tukatae roho za nini? Roho za uongo. La sivyo hatuwezi kumwona nani? Hatuwezi kumwona Mungu wa mbinguni. Mungu atupe neema kukataa roho ya uongo. Kwanza sana. Atusaidie sana, atutetee sana. Maana kwa akili zetu hatuwezi. Amina, amen. Kwa ufahamu wetu hatuwezi, lakini Mungu atupe neema ya kutuwezesha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Kile kitabu Tusome kidogo kitabu cha Wagalatia sura 5 ule mstari wa 19 na kuendelea. Anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, urafi na mambo yanayofanana kama hayo. Katika hao nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo kama hayo hawatarisi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dhambi zote hizi ambazo unaziona hapa zimetajwa, nyuma yake kuna roho ya nini? Roho ya uongo. Amina, amen. Uasherati nyuma yake kuna roho ya nini? Ya uongo. Mpaka unafanya uasherati kuna uongo umetumika pale. Uchafu wote nyuma yake kuna roho ya uongo. Ufisadi kuna roho ya uongo. Ibada ya sanamu ni uongo. Haleluya. Uchawi ni uongo. Mtu anaroga sana kwamba ni safi kabisa, hamna shida, kumbe uchawi ni uongo, utaenda jehanamu ya moto. Haleluya. Uadui ni roho ya uongo. Ugomvi ni uongo, wivu ni uongo, hasira ni uongo, fitina, vyote, dhambi zote, faraka, uzushi, usuda, ulevi, amina, fitina, mambo yote, dhambi zote, nyuma yake kuna roho ya nini? Ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kianzilishi ni uongo. Mtu aweze akawa fisadi bila kuwa nyuma yake kuna roho ya uongo. Ila awe mfisadi lazima adanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ila awe fisadi lazima adanganye kwanza, ndio anakuwa fisadi mzuri. Kwa hiyo kila dhambi nyuma yake kuna roho ya uongo. Ili awe mrevi lazima adanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Atadanganya, oh, dhambi sio mbaya, kunyweni tu. Na shetani anamwambia kwamba ukinywa pombe utapunguza mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichoanza ni uongo. Amina. Akadanganywa tena akanywa nini? Kunywa pombe. Kwa hiyo ameanza uongo, akafuatia ulevi pia. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akikuletea uongo, kataa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Usikubali kukamatwa na roho ya nini? Ya uongo kwa namna yote ile. Mwambie Roho Mtakatifu, unipe neema kujua uongo na kutambua uongo kwa mazingira yoyote yale. Haleluya. Ni ufahamu uongo, yaani ufahamu jinsi, yaani wewe mimi ni ufahamu tu kwa uweza wako Bwana nisaidie. Haleluya. Na mwambie Mungu nipe neema kushinda nini? Kushinda uongo kuanzia leo. Haleluya. Unisaidie Bwana nisije nikamdanganya mtu. Niko na shida na mtu, Baba nipe neema kuonesha uhalisia wangu. Haleluya.
Amina.
Nisifiche. Kama nimeumia nionyeshe maumivu kweli ili mtu yule atubu. Bwana asifiwe sana. Na mimi nitubu, tupone wote.
Amina.
Mwambie Mungu akusaidie. Shetani ana roho ya uongo, anapoteza watu kupitia roho ya nini? Ya uongo. Tusimame juu. Kwa leo tuishie hapo. Mungu akubariki sana. Simama juu tuombe Mungu. Mwambie Mungu akupe neema kukataa roho ya uongo. Kwenye mazingira ya shuleni, mazingira ya kanisani, kwa mchungaji, kwako, kwa mama, kwa mzazi, popote pale. Wakati mwingine ulishadanganya, we ni mwongo, we ni mwongo, unafanya uongo kwa wazazi wako, unadanganya, unadanganya washirika wenzako, unadanganya tu, unaendelea kufanya uongo, unakuwa na wachumba zaidi ya mmoja, unawadanganya danganya, utanioa, wewe utanioa, unakuwa unachumbia wachumba wengi sana, unachumbia wengi, unachumbia wengi sana kwenye simu yako. Futa namba, anza moja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu akupe neema kushinda roho ya uongo. Kila sehemu unapokutana na mwenzako, mpendwa mwenzako, sema kweli. Kama amekuchukiza, onyesha kweli, mwambie Bwana, hapo umenichukiza. Naomba Bwana unipe neema ya kushinda roho ya uongo katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Nibadilishe Yesu, nibadilishe Yesu, nibadilishe Yesu, nibadilishe, nibadilishe, nibadilishe Yesu, oh, nibadilishe Yesu, oh, nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe, nibadilishe, nibadilishe Yesu, oh, nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe Yesu, nibadilishe, nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe Yesu, oh, nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe, nibadilishe,
Nibadilishe
Nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe, nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Yesu nibadilishe Yesu, oh nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe, nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Yesu nibadilishe,
Nibadilishe. Nibadilishe
Yesu, Baba nibadilishe, oh nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh moyo nibadilishe, nibadilishe, nibadilishe Yesu, Baba, Oh nibadilishe,
Nibadilishe. Nibadilishe Yesu.
Oh Yesu, nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Baba Yesu nibadilishe,
Nibadilishe. Nibadilishe Yesu.
Oh Baba, oh nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Baba Yesu nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Baba, oh nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Baba Yesu nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Yesu nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Baba Yesu nibadilishe, oh nibadilishe, oh nibadilishe, oh Baba, Baba nibadilishe, oh nibadilishe,
Nibadilishe Nibadilishe.
oh nibadilishe,
Nibadilishe
Yesu Baba.
Nibadilishe.
Hebu sogea mbele, tupige magoti mbele za Bwana, madhabahuni pa Bwana. Nibadilishe Yesu, nibadilishe Yesu, oh nibadilishe Yesu, Baba nibadilishe, nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Baba, oh nibadilishe,
Nibadilishe. Nibadilishe Yesu. Baba nibadilishe.
Oh nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Yesu,
Nibadilishe. Nibadilishe Yesu.
Oh
Baba nibadilishe.
Ondoa uongo,
Nibadilishe Yesu.
ondoa uongo,
Nibadilishe.
nibadilishe,
Nibadilishe Yesu. Baba nibadilishe.
Ondoa uongo,
Nibadilishe Yesu.
Baba,
Nibadilishe. Nibadilishe Yesu. Baba nibadilishe.
Yesu nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Yesu,
Nibadilishe.
nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
nibadilishe,
Baba nibadilishe.
Yesu nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
nibadilishe,
Nibadilishe.
nibadilishe,
Nibadilishe Yesu. Baba nibadilishe.
Oh Baba nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
nibadilishe,
Nibadilishe.
nibadilishe,
Nibadilishe Yesu. Baba nibadilishe.
Yesu nibadilishe,
Nibadilishe Yesu.
Oh Baba, nimesema uongo, Yesu Baba, nimesema uongo,
Nibadilishe. Nibadilishe Baba nibadilishe. Nibadilishe Yesu.
ondoa uongo,
Nibadilishe.
nibadilishe,
Nibadilishe Baba nibadilishe.
Yesu nibadilishe, Oh, nimesema uongo, Yesu nibadilishe, Ondoa uongo, nibadilishe Yesu Baba,
Nibadilishe Nibadilishe.
Baba, katika jina la Yesu. Ee Mungu mwenye nguvu, mfalme amani. Bwana, nimesema uongo machoni pako Bwana. Nimeongea uongo mwingi mbele zako Yesu, nimesema uongo mwingi Baba, naomba unisamehe. Yesu, nisamehe Bwana, nisamehe Yesu. Nilijua kwamba niwadanganya wanadamu, nilijua kwamba nawadanganya watu, lakini Mungu nilikuwa nakudanganya wewe Bwana. Yesu nisamehe Baba, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Baba nisamehe Bwana, nisamehe Yesu. Baba, nilizani wadanganya wanadamu, kumbe Bwana nilikuwa nakudanganya wewe Yesu. Yesu nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Wakati mwingine Mungu nilionekana nikiomba, kumbe nilikuwa nadanganya mbele zako. Wakati mwingine Bwana nilionekana Mungu nikiabudu, kumbe nilikuwa ni uongo mbele zako. Wakati mwingine Bwana nilikuwa nizani Mungu mwenye nguvu nasema ukweli, kumbe nasema uongo. Naonekana niko mbele zako kama wanadamu, kumbe nasema uongo. Yesu nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, nisamehe Bwana. Baba, naomba rehema zako Bwana. Baba, naomba unisamehe. Nimewadanganya wanadamu, wenda nimedanganya mke wangu, wenda nimedanganya wazazi wangu, nimedanganya wachungaji wenzangu. Baba, naomba unisamehe Yesu. Yesu nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, nisamehe Bwana. Ondoa uongo ndani mwangu, uongo kukuabudu, uongo kukutumikia Bwana, ondoa uongo Mungu. Nichokisema ndani Baba, nichokifanya mbele zako, kiwa na uhalisia, kiwa chenye ukweli ndani mwake Bwana. Yesu nisaidie Baba, nisaidie Yesu, ondoa uongo ndani mwangu Baba. Nimedanganya watu Baba, nimesema uongo sana, nimesema uongo mwingi sana Baba, nimesema uongo, nimesema uongo. Bwana nisamehe Yesu, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Yesu. Mimi Baba nimekuwa mchafu kwa namna ya uongo, nimekuwa mnafiki kwa namna ya uongo, nimekuwa fisadi kwa namna ya uongo. Bwana nisamehe chochote kitu Baba nilikifanya mbele zako, kiwa na ukweli ndani mwako, nisifanye kwa sababu ya wanadamu, nisifanye kwa sababu ya watu. Yesu nisaidie Baba, nisaidie Yesu, nisaidie. Ondoa uongo ndani mwangu, ondoa uongo Bwana, nifue roho ya uongo Bwana. Baba niondolee uongo Yesu, niondolee uongo. Kuhubiri kwangu Baba kusiwe bure ndani ya dunia hii, kusema kwangu Baba, ibada zako Baba zisiwe bure mbele zako Yesu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Nimedanganya wazazi wangu, nimesema uongo wa mwingi sana Baba, naomba unisamehe Bwana, nisamehe Yesu, ondoa uongo ndani mwangu Bwana. Bwana ondoa uongo Bwana, nisamehe. Orabo Yesu nisamehe Bwana, nioshe Yesu Kristo Bwana mwenye nguvu mfalme Bwana nisamehe Bwana. Oh Yesu nisamehe Baba, itakuwaje siku ya hukumu Baba? Endapo Mungu kidanganya kanisa lako, nikidanganya wanadamu, itakuwaje siku ya hukumu Bwana? Itakuwaje siku Baba? Nasema ni siku ya kila kusaga meno, moto wa Bwana choma milele na milele. Bwana mwenye nguvu, niepushe na jehanamu ya moto Bwana. Yesu nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie Bwana, nisiwe mnafiki mbele zako, nisiwe mwongo kutupa Baba. Bwana nisamehe Yesu, nisamehe, nimetenda uovu mwingi Bwana, nisamehe Yesu, nibadilishe Yesu, nibadilishe Bwana, ondoa uongo ndani mwangu, ondoa uongo ndani mwangu Baba, ondoa uongo Yesu, ondoa uongo Bwana, ondoa uongo ndani mwangu, ondoa uongo Bwana, ondoa uongo Yesu. Bwana niondolee uongo, usiniache Yesu, nisaidie Mungu mwenye uweza, nisaidie mfalme amani. Bwana ondoa uongo ndani mwangu kwa jina la Yesu mwana Mungu, natubu mbele zako Bwana. Baba naomba unisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, nipe neema kushinda roho ya uongo Baba, nipe neema kushinda roho ya uongo Bwana, ninapokuabudu Yesu Baba, nikuabudu katika roho kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana nisaidie.
Bwana, kwa akili zangu siwezi, kwa ufahamu wangu siwezi, oh, kwa kuishi kwangu siwezi Jehova.
Baba nisaidie. Tunatubu leo Bwana. Kanisa lako Bwana tunatubu leo.
Nahitaji msaada wako e Mungu, nahitaji uweza wako e Mungu.
Tukiomba neema kuacha uongo Bwana. Oh,
Niwezeshe Bwana majeshi, niwezeshe Mungu mwenye nguvu, nipate kutambua uongo Bwana, nipate kutambua uongo Jehova.
Baba naomba nisamehe Yesu. Nisamehe Bwana, nisamehe. Nisamehe Yesu.
Oh, haleluya.
Ondoa uongo ndani mwangu Bwana.
Mungu mwenye nguvu, nikatambue kwamba nimefanya uongo, nikatambue Jehova Mungu mwenye nguvu, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana Yesu, niwezeshe mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ondoa uongo Bwana. Nipe neema Mungu mwenye uweza. Ondoa uongo ndani mwangu kwa jina la Yesu mwana Mungu. Yesu nisaidie. Usiniache Mungu mwenye uweza. Nisaidie mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba nisamehe. Wanadamu waliponiona naabudu, walidhani na kuabudu wewe Baba, kumbe nilikuwa ni uongo ndani mwangu, ulikuwa ni uongo ndani mwetu Bwana Yesu mwenye nguvu.
Yesu, nahitaji neema yako, nahitaji uwezo wako Bwana, nahitaji nguvu zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nisaidie Bwana kwa jina la Yesu mwana Mungu, tuweke mbali na uongo Baba, katika jina la Yesu.
Ondoa uongo ndani mwangu, ondoa uongo ndani mwangu Bwana. Oh, mfalme wa amani, nitenge mbali na uongo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nakataa uongo katikati yetu, juu ya kanisa lako Bwana. Ninapiga roho ya uongo kwa jina la Yesu.
Sitaki Bwana kwenda katika jehanamu ya moto Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Achilia nafsi zetu, shetani huwezi, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Acha nafsi zetu kwa damu ya mwana kondoo.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, niondolee uongo Bwana, niondolee mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana tusaidie, tuweke mbali na uongo Baba. Uongo, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana Mungu aliye hai, Bwana nisaidie, Yehova nisaidie Bwana, katika jina la Yesu.
Bwana ondoa uongo kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ondoa uongo ndani mwetu.
Pengine katika kufanya kazi yako Bwana, nimekutenda uongo Mungu mwenye nguvu, nisamehe Bwana, nisamehe Jehova, nisamehe mfalme wa amani.
Tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Bwana tusaidie kwa neema yako, tukafanye katika roho, tukafanye katika nguvu zako Bwana Yesu. Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu mwenye uweza, usituache Bwana watoto wako Bwana, katika jina la Yesu.
Oh Mungu mwenye nguvu, nipe mahali Bwana, uliniitia kazi yako nikaifanya, lakini Bwana nilikataa.
Nisaidie Bwana kanisa lako, ondoa uongo Bwana, ondoa uongo Bwana, tusifanye kwa ajili ya wanadamu, bali katika roho na kweli.
Yesu, ondoa uongo ndani mwangu, ondoa uongo ndani mwangu Bwana, ondoa uongo ndani mwangu Jehova, ondoa uongo ndani mwangu.
Bwana tusaidie kwa jina la Yesu. Dunia iko mwishoni, dunia imebadilika, dunia imejaa unafiki, imejaa uongo.
Pengine nilikuja katika ibada Bwana, lakini Mungu mwenye nguvu, sikusudia kuja katika ibada.
Watu wanadhani wana upendo, kumbe unafiki ndani mwao. Bwana ondoa uongo ndani mwetu, ondoa uongo Bwana, ondoa uongo kwa jina la Yesu.
Bwana, nilidanganya, Bwana, nilidanganya, Bwana, nilidanganya.
Bwana tuondolee uongo, Bwana Yesu tuondolee uongo kwa jina la Yesu mwana Mungu.
Yesu nitakase, Yesu nisafishe.
Tuweke mbali sana na roho ya uongo, maana Mungu anasema kwamba kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo dhambi zako mwanadamu nitaziweka mbali na wewe kwa jina la Yesu mwana Mungu.
Oh, nilikuja katika maombi, oh, nilipoomba Bwana, lakini ndani ya moyo Bwana nilidanganya, nilikataa Bwana, ijapokuwa nilikuja Bwana.
Bwana mabwana, tuweke mbali na uongo, mbali ya dhambi kwa jina la Yesu. Tusaidie Bwana wanao, usituache Mungu mwenye nguvu, katika damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu nisamehe, nisamehe Bwana, nahitaji neema zako, nahitaji neema zako Mungu, nahitaji neema zako Mungu, nahitaji wako
Kanisa limezidi kwa uongo, kanisa ni waongo watupu, kanisa imekuwa waongo, Tanzania imekuwa waongo, nchi mbalimbali wamekuwa waongo, wanazana maabudu Mungu, kumbe wanaabudu mawazo yao. Yesu tuondolee uongo Bwana, kwa jina la Yesu.
Oh, nitakase Bwana,
Ondoa uongo kukuabudu, ondoa uongo kutumikia, kwa jina la Yesu.
nitakase Jehova, nitakase, nitakase Yesu, nisamehe.
Tusitumike tukipendeza kwa wanadamu, bali kwako wewe mfalme amani Baba, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tusitafute kibali kwa wanadamu, bali kwako wewe Bwana Yesu.
Nahitaji neema zako Bwana,
Baba tusaidie Yesu, tusaidie Baba, tusaidie Mungu mwenye nguvu, ondoa roho ya uongo ndani mwetu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
nahitaji utakaso wako, nitakase Jehova, nitakase amani, katika jina la Yesu Kristo.
Baba tusaidie, tusaidie Mungu mwenye uweza, usituache mfalme wa amani, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya mwana kondoo aliye hai.
Nisaidie Jehova ondoa uongo ndani mwangu Bwana, ondoa uongo Mungu, ondoa uongo Bwana majeshi.
Bwana ondoa roho ya uongo katikati yetu, tusaidie Bwana kwa neema yako Bwana, usituache Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu, niondolee uongo, Yesu niondolee uongo katika jina la Yesu.
Baba mwenye nguvu, tusaidie, tusaidie Bwana, tunapokuabudu, tukuabudu katika roho, kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, nipe maarifa Bwana, nipe maarifa yako Jehova ya kutambua uongo, nipe maarifa yako Bwana ya kutambua dhambi ya uongo, nisije nikaishi katika uongo, maana niliishi katika uongo pasipo kutambua.
Tusiabudu kuonekana kwa wanadamu, tusiabudu kuonekana kwa wanadamu, tusiabudu kuonekana kwa wanadamu Baba, bali katika kwako Yesu Kristo, tuonekane kwako Mungu. Tusikusifu kuonekana kwa wanadamu, tusiombe kuonekana kwa wanadamu, bali kwako wewe Bwana Mfalme.
Niliishi Bwana nikidanganya, niliishi Bwana nikikutenda dhambi ya uongo pasipo kujua Bwana.
Bwana tusaidie kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, tusaidie Bwana, tusaidie, tusaidie Yesu, tusaidie Bwana. Tusifanye maigizo mbele zako.
Yesu, nipe maarifa, nipe maarifa Bwana, nipe maarifa e Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Maigizo ni dhambi, maigizo ni uongo mtupu. Bwana tusaidie Yesu, Bwana tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Mfalme, usituache Bwana mwenye nguvu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Oh Bwana nisaidie, Yesu nisaidie Jehova. Oh, nipe maarifa yako nikatambue uongo kwa njia yeyote ile Jehova, nikatambue uongo Bwana.
Yesu tusaidie, Bwana nisaidie,
Oh mfalme wa amani, Roho wako Mtakatifu nijaze,
Bwana nisaidie, Yesu nisaidie. Ondoa uongo ndani mwangu Bwana,
Roho wako Mtakatifu nijaze
ondoa uongo ndani ya moyo wangu Bwana.
katika Katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yesu, ondoa uongo ndani mwangu.
Ee Mungu,
Nisaidie kukuabudu.
niondolee uongo
Ondoa uongo
Bwana,
Bwana,
ndani mwangu Bwana.
nisaidie kukuabudu katika roho.
niondolee uongo Baba.
Bwana,
Oh, katika ufahamu Baba.
Oh Yesu.
Oh, katika ndani ya moyo wangu
nisaidie.
Bwana, ondoa
Jehova.
Bwana,
uongo ndani mwangu.
Oh, niondolee uongo
nitakase Bwana.
Bwana, ondoa uongo ndani mwangu.
katika kuishi kwangu, niondolee uongo.
Siwezi peke yangu mimi.
Pengine nimeishi kwa uongo Bwana.
Ondoa uongo ndani mwangu Bwana.
Oh Bwana, nitakase.
Yesu, ondoa uongo ndani mwangu.
Yesu nioshe.
Bwana, peke yangu
Nimetenda dhambi nyingi Baba.
Yesu nisafishe Bwana,
siwezi.
Nimefanya uovu mbele zako Bwana.
Nisaidie Bwana.
nitakase,
Bwana, tuondolee uongo katikati yetu.
Bwana, nisaidie.
nisamehe Bwana, nisamehe Jehova.
Tuondolee uongo katikati yetu Bwana. Tusaidie Bwana.
Ondoa uongo,
Bwana, nisaidie, peke yangu
Tusaidie Yesu kwa neema yako.
ondoa
Kwa jina la Yesu
siwezi.
uongo ndani mwangu,
mwana Mungu aliye.
Nikuabudu Bwana
ondoa
Bwana tusaidie.
katika roho na kweli Bwana.
Yesu, nilishawasibu Jehova kwa maisha yangu Bwana,
Wakati mwingine Baba na kuabudu mawazo yako mbali na wewe.
Oh,
Oh, Bwana nitakase.
nisaidie Bwana, nisaidie Mungu, nisaidie Mungu, achilia neema zako, achilia uweza wako ndani mwangu.
Bwana, Bwana, Bwana nitakase. Eh, Bwana nibadilishe Bwana. Eh, Bwana nibadilishe, peke yangu siwezi.
Ee Mungu, niondolee uongo Jehova,
Wakati mwingine na tena kwa ajili ya wanadamu Bwana, kumbe na
katika jina la Yesu Kristo.
oh Yesu.
kudanganya wewe.
Bwana, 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 Bwana
Bwana nisamehe, Bwana
Yesu, Yesu,
Kalobosika.
nisamehe. Bwana nisamehe, Bwana nitakase Bwana.
nisaidie ee Mungu, nisaidie ee Yesu, nisaidie Jehova.
Nipe kushinda dhambi ya uongo Bwana, peke yangu siwezi.
Nataka
Mimi siwezi Bwana peke yangu.
nikuone Yesu, moyo wangu,
Mimi siwezi peke yangu Bwana. Roho Mtakatifu nisaidie.
moyo wangu, moyo wangu, nataka nikuone Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nikuone Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nikuone Yesu, moyo wangu, oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nikuone Yesu, moyo wangu, oh, moyo wangu, moyo wangu, oh, moyo wangu,
Roho Mtakatifu nisaidie mimi. Naomba unisaidie Bwana kushinda dhambi ya uongo Bwana. Bwana, Bwana nisaidie.
Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako,
Niko mbele zako, Naomba unisamehe.
naomba unisamehe. Kuanzia leo, naomba uniepushe na roho ya uongo kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, naomba uniepushe na roho ya uongo kwa jina la Yesu.
Wakati mwingine nilidanganya kwa kutokujua au kwa kujua.
Wakati mwingine nilidanganya kwa kutokujua au kwa kujua.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Kwa jina la Yesu, naomba uwezesho wa kushinda roho ya uongo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, naomba uwezeshe wa kushinda roho ya uongo kwa jina la Yesu.
Maana unasema waongo wote wataenda jehanamu.
Maana unasema waongo wote wataenda jehanamu.
Bwana Yesu, ninaomba unipe neema ya kushinda roho ya uongo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, naomba unipe neema ya kushinda roho ya uongo kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kwa jina la Yesu.
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, Kwa jina la Yesu.
Wakati mwingine nilifanya jambo kwa kuonekana kwa wanadamu.
Wakati mwingine nilifanya jambo kuonekana kwa Bwana Yesu naomba unisamehe, naomba unipe kushinda roho ya uongo kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu nisamehe, naomba unisamehe, naomba unipe neema ya kushinda roho ya uongo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kwa jina la Yesu, katika mawazo yangu, katika ufahamu wangu, ondoa roho ya uongo, uongo wa kukuabudu, uongo wa kukusifu, uongo wa kuja ibadani, kwa jina la Yesu.
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kwa jina la Yesu, katika mawazo katika ufahamu, ondoa roho ya uongo wa kuja Kwa jina la Bwana niondolee kila ninachokifanya kila uhalisia Kwa jina la Yesu.
Bwana, niondolee uongo, kila ninachokifanya kiwa katika uhalisia wa kiroho, kwa jina la Yesu. Nisifanye ili ionekane kwa wanadamu, kwa damu ya Yesu.
Nisifanye Kwa jina
Nisifanye kwa sababu ya mchungaji, nisifanye kwa sababu ya wapendwa wenzangu, bali nifanye katika roho, katika uweza wa Mungu, kwa jina la Yesu.
nisifanye kwa ajili nisifanye kwa ajili ya bali nifanye katika uwezo Kwa jina la Yesu.
Bwana nisaidie, kwa jina la Yesu.
Bwana nisaidie, Kwa jina la Yesu.
Nipe neema, nipe neema ya kushinda uongo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nipe neema, nipe neema kushinda uongo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu Kwa kunisamehe.
Asante Bwana kwa kunisamehe, katika jina la Yesu, amen.
Asante Bwana kwa kunisamehe.
Basi naomba usirudi nyuma, rudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Zidi kumwambia Mungu katika maisha yako. Mungu akupe neema kuepukana na roho ya uongo kwa namna yote ile kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunaombeana sana sana sana. Mungu atupe neema, tusimdanganye Mungu wa mbinguni. Haleluya. Kila tunachokifanya katika roho, tunachokifanya katika mwili kikaonekana hapa, kiwe katika roho. Tunapomtumikia Mungu katika roho, sio katika kuonekana kwa mtu yoyote. Tuwe na roho ya ukweli ndani ya mioyo yetu. Mungu atupe neema ya kuwa na roho ya ukweli ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Amina. Twende kumtolea Mungu wa mbinguni. Chukua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Mnazareti, nakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako na kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema, sifa na utukufu ni wako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada leo. Bwana Yesu, ninaomba bariki kazi ya mikono yetu, bariki sadaka ipate kibali mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu Mnazareti. Asante kwa ajili ya ibada leo. Asante Yesu, katika jina la Yesu bariki sadaka zote za mwili na roho ambazo umetoa katika siku ya leo njema, katika jina la Yesu Mnazareti aliye hai. Baba, asante, bariki sadaka hii kama sadaka ya Abeli kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Isikataliwe Bwana kama sadaka ya Kaini, bariki Baba ikupate kibali kama sadaka ya Abeli mbele zako. Bariki mashamba, bariki wanafunzi wanaosoma shule, bariki Bwana wanaolima, bariki wafanya biashara, bariki wafanya kazi, bariki watumishi wako Bwana wa kutumikia kwa jina la Yesu, kwa njia ya nyimbo, bariki kwa njia ya kwaya, bariki wanaokutumikia kwa njia ya maombi mbalimbali, wabariki kwa jina la Yesu, wainue, watetee katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Baba, tuko mahali hapa kwa sababu nyuma yetu kuna watu wanaomba, kuna watu wanafunga na kuomba. Tuko mahali hapa kukuabudu kwa sababu Bwana umetutia nguvu na weza. Bwana, bariki kazi ya mikono yetu, bariki kwa jina la Yesu, bariki huduma zetu kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, Naamini Bwana sadaka hii imepata kibali mbele zako, asiwe adui wala shetani wa kuloa maisha yetu kwa jina la Yesu. Nafunga magonjwa yakashindwe kwa jina la Yesu. Kila shetani anayeinuka kuzuia baraka zetu akashindwe katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Bali baraka zako Bwana zikawe juu yetu. Ni katika jina la Yesu Mnazareti aliye hai tunaomba tukiamini, amina. Amina. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, pokea sifa leo, maana unaweza. Wa mabwana, Mungu wa mbinguni, pokea sifa leo, maana unaweza. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, pokea sifa leo, maana unaweza. Wa mabwana, Mungu wa mbinguni, pokea sifa leo, maana unaweza. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, pokea sifa leo, maana unaweza. Wa mabwana, Mungu wa mbinguni, pokea sifa leo, maana unaweza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi naweza ukakaa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapofika mwisho wa ibada yetu, tutatoa matangazo kidogo. Kuanzia kesho tutakuwa na maombi ya wiki moja. Amina. Ambayo inaanza kesho tarehe 23 mpaka tarehe 29. Ndio, ni kweli. Hiyo siku ya siku saba inakuwa tarehe ngapi kuanzia leo, kuanzia kesho? Jumapili. Jumapili jioni itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 29. Amina. Maombi ya wiki moja tunaomba kwa ajili ya mkutano kwenye semina ya pale Kibaoni. Amina. Tunaanza kesho maombi, kwa tujitahidi kuja kwenye maombi. Na maombi yetu nadhani atakuwa nafanyika tufanye usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaanza jioni mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jiandae kama ikitokea kama kwamba tukiwa kanisani au tukiwa nyumbani, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo itaonekana ratiba yetu ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya wiki moja ambayo tutakuwa tunafanya usiku. Kwa hiyo tutakuwa tunakutanika hapa saa 12 ibada hizi za maombi, lakini ibada zipo kawaida. Amina. Za katikati ya wiki tunaunganisha na maombi humo humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maombi ya wiki moja. Naomba hayo maombi kwa ajili ya kuombea mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutapeana ratiba ya maombi hiyo siku ya kesho jioni ibadani. Kwenye Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi, lakini ombi la kwanza ni kuomba kwa ajili Mungu awape neema. Amina. Watu watakaohudhuria mkesha, watakaohudhuria katika semina hiyo ya Kibaoni, kwanza kuombea watu wanaotoka mbali, Mungu awape upesi wa kufika, waombee kuhusu nauli. Amina. Kataa upinzani wa semina kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Na maombi mengine ni kuomba kwa ajili Mungu aokoe watu kule katika pale Kibaoni, Mungu aokoe watu pale, maana itakuwa ni semina, lakini pia kuna hata watu ambao hawajaokoka watakuja kuhudhuria. Mungu naamini atawaleta, Bwana Mungu awalete, tumwambie Mungu awalete, lakini pia awape neema ya kupata kuokoka. Mungu aokoe watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio, kwa hiyo tutazidi kuomba Mungu atupe neema hiyo. Tutakao kuwepo kwenye maombi ya jioni, tutapeana ratiba vizuri kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ratiba ndio hiyo, lazima tuombe kwa ajili ya kwa usunauli, watu wasafiri, kataa roho za ajali huko njiani, lakini pia tukishakusanyika pale, Mungu awape neema watu wapate kufanyaje? Kuokoka, bila kusahau maombi ya rehema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hicho ndio kina cha maombi, kuomba sana maombi ya rehema Mungu alete utakaso, maana wakati mwingine watu wanapokusanyika kwenye sehemu unakuta kuna mambo yanakuwa hayaeleweki. Mara mwingine yuko barabarani, mara mwingine yuko huko, yani anasahau kilichompeleka kwenye semina, anaanza kutembea tembea tu. Kwa hiyo tuombe Mungu awape watu neema kutii sauti ya Mungu, kukaa kwenye mazingira, kukaa kwenye uwepo wa Mungu, maana wasiende kwenye mkutano au kwenye semina hiyo wakajikuta wanamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wanafanya vitu vingine tofauti na Mungu. Kwa hiyo tuombe Mungu hiyo semina Mungu aipe kibali sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tutakuwa tunaombea pia habari ya kurekodi. Nadhani nitakuja nizungumzie mtumishi wa Mungu, Mungu anipe neema kuzungumza naye. Niangalie kati ya tarehe, nadhani hapa naona atakuwaje kama tarehe 27. Bwana Yesu asifiwe sana. 27 au 26. Kwa sababu wanafunzi mnafunga tarehe 20 ngapi? 20 ngapi mnafunga shule wanafunzi? Ijumaa itakuwa lini? Si mnafunga sijui. Funga Ijumaa? Hamjui ratiba ya shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hamjui ratiba ya shule wanafunzi. Basi kama ikitokea mkafunga, yani maana yake wanafunzi msipofunga sasa itakuwa labda muombe ruhusa shuleni muje kurekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama mtihani unaanza kesho, mtihani kesho, basi Ijumaa mnaweza pia hata sijui kama mnaweza kufunga, labda inaweza ikatokea. Sijajua sasa mnafunga lini. Lakini hizo tarehe natakiwa aje, watakao kuwepo ndo watakao rekodi. Kitokea wanafunzi mko shuleni, watakao kuwepo ndo wanarekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Lakini mambo ya kidunia hawezi kuzuia kazi ya Mungu hata siku moja. Yaani unapoingiza kazi ya Mungu ya kidunia pembeni kwanza. Haleluya. Yaani hata kama inagewa ni fimbo, mwalimu amekataa kukupa ruhusa, unataka kumtumikia Mungu, nenda utumike, ukitoka upigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali po hata suspension ya wiki mbili, lakini umeenda kumtumikia nani? Kwa ajili ya Yesu tu, hakuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa ajili ya Yesu hakuna nini? Hakuna dhambi. Kubali tu kuteseka kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzidi kuliombea pia ya swala la kurekodi, Mungu ampe neema mtumishi wa Mungu apate kufika salama. Bwana Yesu asifiwe. Maswali? Amina. Subiri kidogo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nali Juma kesho, amina. Mtumishi wa Mungu kesho, mtumishi Amoni, naomba zile nanili yale mabanzi sasa uyafanyie mchakato. Hebu hamisha machache yale, si mabanzi 10 yaweke kwa mzee pale. Amina. Mungu yeye atatengeneza tu, utaona jinsi ya kutengeneza milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ampe kibali, maana asikia naye amepata msiba. Lakini Mungu ampe kibali ya kuweza kutengeneza kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo. Kwa hiyo kesho yaani kesho hamisha mabanzi, weka pale 10. Amina. Kwanza hamna, usihamishe peke yako, tutaungana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho baada ya wanafunzi kutoka shule. Amina. Leo basi peleka leo. Amina. Hayo mabanzi si ni 10? Basi 10 mpelekee, kama atapelea na yeye atatuongezea tu. Bwana Yesu sana. Yatakao baki hayo kwa mtumishi Amoni, kesho jioni tutaenda wote kule kuchukua mabanzi. Amina. Kwa mtumishi Amoni, aliyobaki tunaleta hapa kanisani. Amina. Kwa ajili ya kurekebisha hapa kidogo. Mungu atupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio ratiba ambayo hivyo iko hivyo. Kwa kabla ya maombi ya jioni kesho, hiyo kama saa 10 hivi tunaenda kutafuta nini? Mabanzi kuyasogeza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amina, barikiwe. Swali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina swali kwa ajili ya somo tulilojifunza. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa ametufundisha, lakini pia atupe neema, maana Sio rahisi kiukweli. Nilikuwa nataka niulize kwanza kwa habari ya yaani kucheka, unakuta nini eti unacheka wakati una huzuni. Kwa mfano mtu unaumwa, halafu ukapita katika mazingira tu yoyote tu, yani sasa yani mimi kwa mimi sasa nakusema ama jinsi nilivyo, ili naomba mnikosoe mwana wa Mungu. Yaani siwezi nikawa niko mdhaifu kiafya alafu ukanikuta na huzuni. Yaani inakuwaga hivyo kidogo, yani mara chache sana kuwa na huzuni wakati niko mdhaifu. Sasa mimi najiuliza huo ni uongo na wenyewe? Maana sasa mimi nakuwa kama vile najitia ushujaa, yaani hata nisionekane mbele za watu kwamba niko mnyonge mnyonge. Maana hata Biblia inasema furahini, kwa hiyo najitahidi kufurahi hivyo hivyo wakati wa naniliu wa huzuni, wakati najitahidi tu yani hivyo kuchangamka tu niseme nafurahi. Sasa kuonyesha uhalisia wangu kwa kila mtu, mimi kwangu inakuwa kama vile nashindwa. Kwa hiyo yani naomba mnirekebishe hapo kama kuna
Nyingine? Hiyo kwanza nijibu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko hivi. Haleluya. Unapokuwa unaumwa au uko dhaifu, una shida kwenye moyo wako. Amina. Hiyo roho ya kufurahi Mungu hamaanishi kuchekacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Furaha inaanzia ndani ya nini? Ndani ya nini? Je, wewe unafurahi? Yaani hiyo ndio swali. Amen. Wewe unafurahi kupitia magumu? Wewe unafurahi kwa sababu unaumwa? Haleluya. Yaani una kidonda lakini unafurahi. Wewe kuanza ndani ya moyo unafanyeje? Yaani furaha inayoonekana katika mwili iwe katika nini? Katika nini? Katika roho. Amina. Kama ni huzuni huko moyoni humu, hata ukifurahi huzuni ni huzuni. Kwanza sana. Yaani kinachoonekana katika uhalisia wa mwili kiwe katika nini? Yaani tuone unacheka sawa unaumwa. Tukuona tabasamu, lakini tabasamu lile je, linatoka ndani ya moyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Au umetabasamu kwa sababu umewaona watu? Ukitabasamu kwa sababu umewaona watu ndio ukachangamka, hiyo ndio uongo. Amina. Lakini ukiwa na tabasamu hata ukiwa peke yako, na uwezo wa kufurahia yale magumu unayopitia, una uwezo wa kuleta changamoto ndani ya moyo, kwa sababu wewe unaumia, uko peke yako, hakuna watu. Hiyo ni kweli. Maana hata kuwa peke yako na uwezo wa kufanyeje? Wa kufurahi. Amina, amen. Lakini ukiwaona watu eti ndio unafurahi, ukiwa peke yako unahuzunika, hiyo ndio uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tumeelewana? Kwa hiyo changamoto unalolionyesha liwe linatoka ndani ya moyo, kwenye kilindi cha moyo. Unafurahi. Kwa mfano umefiwa na mzazi. Amen. Wamekuja watu kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonyesha furaha fulani kwa watu. Je, inatoka ndani ya moyo? Umechangamuka. Unafurahi kwa sababu mama yako amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usionyeshe furaha wakati moyo unafanyeje? Unahuzunika. Yaani furaha ianzie ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Hiyo ndio furaha ambayo Mungu anafanyeje? Anaitaka. Tumeelewa na wapendwa wa Mungu hapo? Amina.
Kwa mfano na mtoto. Au kabla sijauliza hilo swali, katika hilo swali la kwanza. Sasa huko mtaani tunapita tunakutana na wengi. Pengine mtu anakuongelesha ongelesha ukaisikia tu umekwazika, yani umeingia tu na nini. Sasa kila mtu nitakuwa napita namwambia wewe umenikwaza, wewe umenikwaza. Yaani inakuwa sijaelewa hapo. Yaani napita mkono na center. Nikapita kwa Madenisi, nikakutana na Madenisi, akanionyesha neno moja. Sasa mimi nikaniumiza lakini nikalipotezea. Maanake ninalitoa katika moyo, katika akili, maana kwa namna ya kusamehe. Kipita hapo chini tena kwa mtu wa Phineas naye nikakutana naye tena akanipa. Kuta mbele chini madukani. Sasa kila mtu atakuwa anamwambia na wewe umenikwaza hivi na hivi. Nikienda hapa na wewe umenikwaza hivi na hivi. Na wewe umenikwaza hivi na hivi. Kwa siku nitakuwa nimemwambia watu wangapi? Na hapo kwanza nisaidie kidogo.
Ndio.
Amen.
Sasa akikukwaza utamwachilia hapo, yani maana yake umemsamehe, usiyakumbuke tena, tayari umeshamwachilia, sio hadi umfuate umwambie kwamba nanilii. Maana ungesema yani ungekaa kwamba labda ni dhambi ya uongo kwamba amekukwaza, unakaa nalo amenikwaza, alafu
Alafu endelea kumchekea wakati mwingine.
unaenda zako yeye, lakini unakuazika, lakini unamwachilia hapo hapo, unasema basi, yani unamwachilia, yani kama vile kumsamehe, unaachilia, maana yake tayari umemtoa ndani ya moyo.
Unamwachilia hapo hapo. Unaendelea
Kwa hiyo anakuwa hapana dhambi, sio kwamba utafuata huyu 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 huyu.
Unasikia hapo? Yaani iko hivyo. Yaani ndio maana nasema kwamba hasira yani ipo. Amina. Lakini hasira, jua likizama hasira yako haijaisha, inageuka kuwa nini? Kuwa dhambi. Hasira sio dhambi. Amina. Hasira sio nini? Lakini dhambi ni pale ambapo kuanzia asubuhi unakuwa na hasira mpaka jua linafanyaje? Linazama, bado dhambi, bado hasira. Ikishazama hujaachilia, hiyo inageuka kuwa nini? Kinachofanya mtu akwazike. Akishakwazika lazima na hasira inakuja. Bwana asifiwe sana. Yaani anakuwa anasikia kama vile moyo unataka kupanda fulani, hiyo ni hasira. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu anapokosea hapo hapo, alafu kaachilia hapo hapo, amina, unakuwa uko katika neno la Mungu. Lakini ukikaa nalo umelikumbatia, jua likazama, bado nalo, bado unamchekea tu, he he he, lakini moyo unafanyeje? Unamchukia. Hiyo ndio dhambi. Amina. Amen. Hapo tumeelewana? Kwa hiyo ukikosewa, samehe hapo hapo, furahi, yani sahau. Amina. Ukilitunza ukakaa nalo, umemkamatia mtu huko unamchekea tu, hey, mama mchungaji, habari za huko za uzima, oh, lakini moyo Bwana sana. Sasa hiyo ndio dhambi. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kuachilia. Amen. Tumeelewa hapo?
Amen.
Amen.
Jambo lingine sasa, kama una mtoto, kwa mimi naishi na Esther huyu, nikamwahidi adhabu, amenikosea, nikawa nimsamehe, sijaitenda tena. Kwa hiyo ni dhambi, ni uongo yani.
Umeahidi kumpiga?
Amekosa, yani akawa amenikosea, au kama hajanikosea mimi, labda tu amekosea katika sheria labda za Mungu, nikataka nimrekebishe kwa kiboko, nikamwambia nitakuchapa, alafu nikawa yani tu nikaisikia penyewe, baada ya muda nikawa nimeitoa ndani ya moyo, nikasahau ama nikatulia tu nikamfundisha hivyo bila kutumia adhabu. Sasa nakuwa nimetenda uongo, yaani kuahidi adhabu alafu nisiitimize, nikawa nimeisamehe.
Sasa hapo neno msamaha ni nini sasa? Hapo neno, yani hapo neno msamaha sasa ni nini sasa? Inakuwa halina maana, maana tayari ameshaingia msamaha.
Amina.
Sasa msamaha hapo utakuwa ni nini sasa?
Msamaha ndio kila kitu.
Ukitimiza msamaha ni nini? Haupo.
Ndio hivyo.
Yaani ukisema nitakuchapa, alafu ukamsamehe. Ukimchapa wewe msamaha haupo.
Haupo.
Kwa neno msamaha linakuwa halipo.
Kinachovunja hiyo roho ni msamaha.
Hiyo nanilii ni msamaha.
Umeahidi mtu kumfanyia baya, nitakuchapa, lakini baadaye ukasema, ah, Bwana nimekusamehe, Bwana yaishi. Maana yake msamaha umevunja roho ya kutandika au kumchapa. Amina. Tumeelewa hapo? Kwa msamaha ndo unatusaidia hata kwa Mungu kumwendea ni nini? Ni msamaha. Amina. Mungu kuna wakati mwingine anaweza akasema watu niwafundishe kwa niwatandike kwanza wanifahamu. Amina. Lakini nimesema ukatubu. Yaani Mungu akupa neema ya kutubu. Bwana naomba unisamehe. Bwana nagairi mabaya. Amina. Sasa alikuwa ameahidi kuharibu nchi ya Ninawi. Haleluya. Ameharibu kuharibu nchi ya Ninawi, lakini baada manake yani Mungu alimtuma Yona ahubiri. Wale watu wasingetubu Ninawi wangefanyeje? Wangeuawa. Amina. Mungu angewateketeza kama Sodoma na wapi na Gomora. Mungu kabla hajamteketeza mtu kwanza anamfundisha, anakutumia ujumbe na kutumia wajumbe, ukikataa ndo anakutandika sasa.
Kwa hiyo baada wale watu Mungu amesema tutubu, wana wakageuka wakatubu mbele za Mungu. Mungu akagairi mabaya yale. Amina. Kwa hiyo toba ndio unagairisha mabaya. Kisamee tayari hiyo roho ya kuchapa, roho ya kumwadhibu mtu inaisha. Amina. Mungu ni wa rehema na sisi anatupa rehema.
Sasa hapa kwa mfano yani kuna kazi ya kidunia unafanya, halafu ikatokea kazi ya Mungu, lakini ukasema kwa sababu ni Mungu acha tu niende, ila nilikuwa sitaki kwenda. Nilikuwa sitaki kwenda, ila kwa sababu ni kazi ya Mungu acha tu niende. Lakini mbali na kazi, yani nimetolewa mfano tu, maana kuna mengi ambayo yanaendana na hiyo, kwamba kwa mfano mtu anataka kutuma senta, anasema kwa sababu ni mama acha tu niende. Sasa kweli ndani ya moyo unakuwa hutaki kufanya hicho kitu, lakini kwa sababu ni Mungu au kwa sababu ni mzazi nitafanya. Hapo naweza nikawa nimefanya uongo.
Saidieni hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano na kazi ya kidunia kweli, labda wakakupigia simu kwamba njoo kanisani.